Nimekutana na hadithi mbalimbali, hadithi ambazo zilinifikirisha sana, hadithi ambazo zilinifanya niwaze huenda kile ambacho nimekuwa nikikisikia kina ukweli, lakini pia nikawaza kwamba huenda hakuna ukweli. Dunia tuliyomo ina mambo mengi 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 sana ya kustajabisha, ila kati ya yote mengi leo natamani twende tukatazame machache kati ya yale mengi. William Benedicto niko hapa ndani ya IJUE Dunia. Tutaenda kutazama vitu vitatu muhimu katika dunia yetu. Tutaenda kutazama juu ya dejavu, tutaenda kutazama juu ya reincarnation au kuzaliwa upya, lakini pia tutaenda kutazama juu ya zimwi au nightmares. Hivi vitu vitatu ni nini hasa na kwa nini vimekuwa na nafasi kubwa? Ungana nami ndani ya IJUE Dunia, I will be the big boss.
Unaweza kudhani umeyasikia yote kwenye hii dunia, ila ukweli ni kuwa huenda ambayo umeyasikia hata 5% ya maajabu ambayo yapo duniani bado hujapata muda wa kuyasikiliza. Dunia imejaa mauzauza mengi na matatizo ambayo kwa akili ya kawaida hakuna ambaye anaweza kuamini, na inataka utulivu mkubwa zaidi kwa ajili ya kuamini haya ambayo yanatokea katika dunia yetu. Acha nikukumbushe kuwa kuna jamii ya siri ambayo inaaminika kuwa inaweza kukupa wewe maisha, kukufanya mtu yeyote yule ambaye unataka kuwa. Hawa wanajiita wajenzi wa ulimwengu, au kwa lugha nyepesi unaweza kawaita Free Masons. Bado dunia hii hii ina nadharia ambayo humpata mtu akiwa amelala usingizini, mara ghafla anahisi kukabwa ila anashindwa kutoa sauti. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwenye nguvu za giza na kuna wengine wanaamini kwenye nadharia ya zimwi ambalo humpata mtu usiku akiwa amelala. Nitakuwa bado nimekufumba akili kama sitakwambia juu ya reincarnation, au kwa lugha nyepesi unaweza kusema nadharia ya kuzaliwa upya. Kuna watu wanaamini juu ya hili na kuna mifano hai ya watu ambao walizaliwa huku wakiyakumbuka maisha yao yaliyopita. Labda kwa faida tu nikupe siri ya reincarnation. Kwa mujibu wa dini ya Uhindu, hii ni imani katika baadhi ya dini na falsafa kwamba baada ya mtu kufa, nafsi au roho yake huzaliwa upya katika mwili mwingine au mwili mpya. Nadharia hii hususan ya kuzaliwa upya katika mwili mwingine inaweza kutofautiana kulingana na utamaduni au mfumo wa imani, lakini kwa ujumla inahusisha wazo kwamba nafsi au roho ni ya milele na inaendelea baada ya kifo. Wengine wanaamini kwamba nafsi au roho huzaliwa upya katika mwili mpya kama aina ya ukuaji wa kiroho au usawa wa karma. Wakati wengine wanaamini kwamba ni mchakato wa asili wa maisha pamoja na kifo. Kuzaliwa upya katika mwili mpya ni mada tata sana na yenye tafsiri, na hii inalenga sana maswala ya kiimani. Duniani kote watoto wanaweza kupatikana ambao waliripoti kwamba wana kumbukumbu za maisha yao ya awali au maisha yao ya kale. Zaidi ya kesi takriban 2500 Zimechunguzwa na maelezo yake yamechapishwa na kuhifadhiwa katika kumbukumbu za kitengo cha mafunzo ya mitazamo katika chuo kikuu cha Marekani. Wengi wa watoto hao wanatoka katika nchi ambazo wakazi wengi wanaamini kuzaliwa upya katika umbo lingine, lakini wengine wanatoka katika nchi zenye tamaduni na dini mbalimbali ambazo zinakataa nadharia hii ya reincarnation. Mara nyingi mafunuo ya watoto yamethibitishwa na yanahusiana na mtu fulani tayari ambaye ameshakufa. Idadi nzuri ya watoto hawa wana alama na kasoro za kuzaliwa zinazolingana na majeraha kwenye mwili wao au miili yao ya utu wao wa zamani au utu wao ule ambao tunauita utu wa kale. Kuna siri kubwa sana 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 nyuma ya hili neno reincarnation, ila jibu libaki kuwa kila mtu analichukua kulingana na dini yake inavyoamini. Mfano wao Wahindu wanaamini katika hilo, ila kuna baadhi ya dini haziamini kabisa kabisa kwenye hilo. Sitaki kukuaminisha, ila leo nimeamua kukujuza tu baadhi ya mambo ambayo dunia imeyaficha, na hapa sasa naenda kukufafanulia moja baada ya lingine ndani ya Ijue Dunia na Will Be the Big Boss. Naomba nikuulize kama umeshawahi kuhisi unafanya kitu ambacho uliwahi kukifanya, na ajabu zaidi hadi watu ambao upo nao unahisi uliwahi kuwa nao kwenye tukio hilo. Mfano, kuna siku nilikuwa na rekodi kipindi, katika kurekodi nikaongelea kuhusu mpango wa mpinga Kristo, ila wakati nafanya hivyo zikanijia kumbukumbu sahihi kama kitu ninachokifanya nilishawahi kukifanya kipindi cha nyuma. Huu ni mfano ambao nimekukupa kwa sababu unanihusu mimi. Je, wewe ulishawahi kukutana na hii hali? Tusichanganye matukio. Nimeanza kwa kukupa maana ya kuzaliwa kwenye maisha mapya, ila sasa naongelea kuwa na hisia ya kufanya jambo kwa mara nyingine, licha ya kuwa nadharia hizi zinafanana, ila haina maana kwamba ni nadharia moja. Hapa nataka uweke umakini kweli kweli. Hii nadharia nyingine, wachunguzi wa mambo waliamua kuipa jina la dejavu. Licha ya kuipa jina hilo, ila bado imeacha maswali mengi sana hadi hii leo, kwani hakuna ushahidi wa moja kwa moja juu ya nadharia hii. Sayansi inachukulia dejavu kama mchakato wa kawaida wa mawazo. Wanasayansi wanaeleza kwamba hutokea wakati mojawapo ya hali za maisha inafanana kwa njia fulani au zile za awali. Hapa wanaturudisha kule kwenye reincarnation. Bado sayansi na wachunguzi wa mambo ya kisayansi wanapinga kuwa hakuna mambo ya ajabu au tukio la kushangaza kuhusiana na dejavu, na wao wanalichukulia kama tukio la kawaida tu. Ila huu mjadala unapewa nguvu na watu wa saikolojia, kwani wao wapo kinyume kabisa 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 na imani ambayo wanasayansi wamekuwa wakijaribu kuaminisha umma. Jumuiya ya kisaikolojia ina maoni kwamba tukio la hisia la dejavu inategemea uzoefu wa ndoto. Inaaminika kuwa wakati wa kulala, fahamu ndogo ndogo na ubongo huiga idadi isiyo na mwisho ya hali ambazo zinategemea wakati halisi. Kwa kuwa kuna idadi kubwa ya chaguzi kwa ajili ya maendeleo ya matukio, baadhi ya matukio yanaambatana na kile kilichotolewa katika ndoto. Nadharia hii inasema kuwa dejavu inatokana na kuwa na ndoto inayohusiana na kile ambacho unakifanya. Wakati naachana na neno dejavu, nataka nikupe kisa kingine au nikwambie lingine kuhusiana na maajabu ya dunia. Ulimwengu huu pia una kitu ambacho wengi wao hudhani ni pepo au mzimu, ila kwa Kiswahili sahihi wao waliamua kuipa jina zimwi. Mara nyingi mtu akiwa amelala usingizini, hali hii humkuta na kuhisi amekabwa na hawezi kutoa sauti.
Sauti yake inakuwa ni ngumu kusikika na anaweza kuwa amelala na mwenzake, ila bado yule mwenzake asiweze kusikia chochote. Kwanza, nadharia ya mazimwi ipo. Hapa nataka kukupa somo. Je, unaweza kuongea na mizimu ya kwenu, babu yenu, bibi yenu, wajomba, mashangazi, mama na mababa? Nadharia ya mazimwi ipo. Lakini pia unajua kuwa kuna njia ambazo vitabu mbalimbali vimeandika ili uweze kuongea na watu waliopo kuzimu. Najua unashangaa, ila acha nikuelezee, kwani William niko hapa kukujuza yale ambayo unahisi hayawezekani. Huenda ulishawahi kuona kwenye baadhi ya movies ambazo mmezipa jina la horror movies au movies za kutisha, ila ukweli ni kuwa inawezekana kumuita mtu aliyekuzimu, ila kuna vitu ambavyo lazima uwe navyo. Mfano, nilipita katika baadhi ya vitabu vikanitajia baadhi ya maandiko ya kichawi, wanasema juu ya kuita mzimu kwa lengo la kukusaidia kitu fulani ambacho umeshindwa kukitatua. Kuita mzimu ni ibada kama ibada zingine ambazo unatakiwa kuwa na mshumaa, kuwa na mvumba, kuwa na kioo cha uchawi, lakini pia ishara ya roho iliyotukiwa, bila kusahau jani pamoja na kalamu. Na bila shaka unahitaji kujua maneno ambayo unaweza kumwita roho, au kwa lugha nyepesi haya maneno tunaita spell. Ukiyajua haya, ukachanganya mvumba, ukachanganya kioo cha uchawi, ukachanganya mishumaa, lakini pia roho iliyokusudiwa, bila shaka unaweza kuongea na mzimu au zimwi hilo ambalo Waswahili wamekuwa wakiliita. Hii ni kwa maana rahisi ni kwamba una uwezo wa kuzungumza na watu waliopo kuzimu. Sitaki nikueleze baadhi ya spell licha ya kwamba kuna vitabu vinaeleza, ila angalizo ni kwamba ukizijua zile spell huenda safari yako ya maisha ikawa fupi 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 kuliko kawaida, kwani zinahitaji nguvu kubwa sana ili uweze kuzitamka spell zenyewe. Lakini pia kufanya hivi unakuwa unauweka uwepo wa maisha yako kwenye hatari kubwa zaidi. Kwanza nimekupa uhakika kuwa dunia ambayo tunaishi, kuongea na watu waliopo kwenye ulimwengu mwingine ni jambo la kawaida, na wengine wameamua kuifanya biashara. Watu wanajipatia pesa kutokana na biashara hiyo na kuongea na mizimu. Sasa nataka turejee kwenye maana halisi ya zimwi ambalo huwa linawakuta watu wakiwa wamelala. Waswahili wanasema nikilala ninaona kuna mtu amenikaba. Hili zimwi ni nini? Hapa nataka twende kwa mujibu wa sayansi. Hapo mwanzo nimekwambia kwa mujibu wa nguvu za giza ambao wanaamini katika nguvu za giza. Sasa nataka twende kwa mujibu wa wanasayansi. Mwili kupooza wakati ukiwa umelala sio nadharia mpya kwenye ulimwengu wa sayansi. Kwa ambao hawajui nadharia hii, basi acha niwaambie, kupooza kwa mwili hutokea wakati wa mpito kati ya kuamka na usingizi wa haraka wa jicho. Hapa najua nimekuacha, ila naamini utanielewa kadri unavyoendelea kuwa na mimi. Katika hatua hii ya kulala, unakuwa na ndoto fupi za maisha, ndoto ambazo kuna watu wanaota wanatembea, wengine wanaota wanaimba. Sasa ili kuzuia usiige ndoto hizi na kujikuta unatembea au unaimba ukiwa umelala, hapa ndio ubongo huwa na kazi kubwa ya kuhakikisha inakuepusha na kujiumiza. Ubongo wako hupooza kwa muda, mwili wako wote nao unapooza. Mpito huu unadhibitiwa vyema na kemikali zinazokuinamisha kati ya usingizi pamoja na kuamka. Wakati huu ukiwa mwili umepooza, hapa unakuwa huwezi kufanya chochote, sio kuongea, kugusa wala kujitikisa. Na hapa ndipo tunarudi pale ambapo nilikwambia juu ya mwili kupooza. Hii ndiyo sababu yake. Kupooza kwa mwili kunaweza kusababisha hisia za kutisha Za kueleza nje ya mwili wako au kujitazama kutoka kwenye dari ya chumba chako ambacho umelala, na hii ndio huwa inakamilisha simulizi ya mtu anakwambia usiku nilikabwa na mzimu nikiwa nimelala. Ila kwa mujibu wa sayansi huo ndio uhalisia wa mambo. Hakuna mzimu dada, hakuna mzimu kaka, ila huo ambao nimekwambia ndio ukweli ambao wanasayansi waliamua kuja nao kuhusiana. Kwa karne kadhaa wanasayansi walikataa kuamini juu ya zimwi ambalo humpata mtu akiwa amelala, ila baada ya takwimu kuja zikisema kati ya watu watano mmoja amepatwa na zimwi, hapa ndio tafiti zilianza na kuja na majibu hayo.
Tumeyazungumza mengi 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 kwa upana wake ambavyo tumeweza. Nimejitahidi sana kuieleza dejavu, nimejitahidi sana kuieleza nightmares, lakini pia nimejitahidi sana kueleza reincarnation. Yamkini hujapata nafasi ya kuelewa, lakini naamini kwa dakika hizo chache umeweza kuelewa. Ngoja nikuache na mfano huu, mfano mwepesi sana. Nilitazama movie moja, au nyinyi mnapenda kuziita horror movies, movie ambayo ilionyesha kwamba kuna uwezekano wa dunia mbili kukutana. Hapa naongelea ulimwengu wa kuzimu, lakini pia ulimwengu huu ambao tunaishi. Kama inawezekana kufanya hivi, na kuna watu wanaendeleza biashara zao kwa ajili ya kujiingizia kipato, eti kisa wana uwezo wa kuwakutanisha wapendwa wao waliotangulia mbele za haki pamoja na hawa ambao wanaishi, nyinyi ambao mmeamua kuwaita mizimu. Hii inawezekana 100%. Leo nimekupa ukweli, ukweli, ukweli kabisa kwamba kile tunachokizungumza kuhusu mizimu, kuhusu mazimwi, lakini pia kufanya kitu ambacho unahisi ulishawahi kukifanya ni vitu ambavyo vipo. IJUE Dunia ijayo nitakuelezea baadhi ya miji ambayo tayari ilikumbwa na visa na mikasa kuhusiana na uwepo wa mizimu, lakini pia majini ambayo wengi hampendi kuyaamini. Leo mimi namaliza hivyo. William Benedicto, ukipenda niite Will Be the Big Boss wa Ijue Dunia. Usiache kufuatilia kipindi ambacho kitafuata.